Umetilia uso wako wa mwananchi, uko na husband.
Kabisa. Kabisa.
Vipi leo mmekuja kwa kujiamini kabisa? Vipi mchezo wa leo?
Mchezo wa leo tuna matifu ya uhakika na ni mawili kabisa.
Magoli mawili?
Mawili tu.
Kitu gani ambacho kinaupa labda ule ujasiri wa kusema mbili?
Tuna mauhakika kabisa. Yani tunajiamini kwa leo.
Leo nani anakuwa wa kwanza pale kuingia kambani? Kuingia kambani nani anakuwa wa kwanza kutupia goli?
Kwa padogo.
Upande wa Yanga.
Mayele.
Tupe ile ya Mayele tumeimisi.
Wife, my wife. Mambo vipi? Oh, come on. Mzuka, niambie mwanangu.
Mna vibe.
Vibaya mno, nina vibe la kufa mtu. Yaani nina vibe ambayo sijawahi kuwa nalo.
Umekuja na wife umembeba vipi?
Yaani nimemwambia mke wangu twende tukaonesha wale wapumbavu kwamba Nabi yeye kule aliweka mtego ule. Sisi kufungwa zile goli mbili na Viper ule ni mtego.
Unaniambia ukweli?
Aya.
Ule ni mtego.
Yule profesa ule ni mtego ambao yani wako mna sisimizi. Yule kocha wao yule nani yule mzungu yule alikuwa na kitamba pale kashinda goli mbili, yule anatoka amevimba. Na yule mchezaji wale tu Lewandowski zile namba 9 zile za zamani. Sisi hatutaki. Yaani pale labda namba 9 amweke Boko. Wakimweka Boko kidogo kidogo atamsumbua sumbua. Nawaambia Aya.
Sisi sio level zao. Sisi sio level zao.
Watu walikuwa wanalipia vingilio Ulaya huko kumwangalia Bigirimana. Ndio maana mwananchi akaweka kiingilio 10,000 na leo Bigirimana balaa lake liko hapo mama. Yaani dakika 0 tu mtu analia pale.
Ila na wao wanajisifu, wana kikosi kipana, wana Okwa, wana Okla.
Kikosi kipana kwa sababu TFF wenyewe anawabeba. Wale kikosi kipana kiko wapi wale? Wao na nini wale? Kocha wenyewe yule, yaani wachezaji wenyewe hawajasajiliwa na kocha wale. Wale wamesajiliwa, wameletwa tu nani mpaka kutaja majina naogopa. Sababu hawakai kung'oa viti ndani humo, kupiga kurusha chupa za maji, wameficha. Kuna watu nimewaona.
Wanakuambia hivi, mlete mzungu, mlete mzungu, na mzungu, mnajua
Yule sio mzungu, yule ni yani yule sasa hivi ile nafasi ambayo alikuwa msemaji wetu mkubwa Manara alikuwa anaitafuta atapata wapi ngozi kama ile? Wamemkosa, ndio maana wamejifanya wamechukua mzungu, lakini yule mzungu hamna shughuli. Mechi 250 na magoli 5. Si upuuzi huo?
Sister,
Wale wamepigwa.
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana nawatahadharisha leo mashabiki wa Simba.
Waambie.
Yasije kutokea ile kipindi kile ya kung'oa viti. Wasije na matokeo yao mfukoni. Sisi tunasubiri jambo letu saa 1 hapo tufanye yetu. Alafu sasa mechi ikishaisha tutafutane kama walivyotutafuta leo. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wajiandae, wasije na matokeo mfukoni wakasema kwamba Yanga hii kwa sababu imeshinda nani kwenye bonanza haijashinda kwamba leo watatufunga kirahisi rahisi. Tuna kikosi kinachoeleweka ambacho kikosi kinachoeleweka ambacho kikosi kweli ni. Na watu wenyewe sisi umewaona na Aziz Ki.
Mna vibe alafu mnajiamini.
Yaani tunajiamini. Yaani nakwambia hivi, nilikuwa natamani siku moja Ayoma aje kunioji mimi. Kwa kila siku napita natembea huku na huku. Yeye aje, yaani nilikuwa nakutamani sana dada yangu. Yaani nilikuwa nasema nitapata wapi kipindi kama kile cha Ayoma kije kunioji maswali kama haya. Na leo nimepita makusudi nikajichelewesha mpaka nikutane na wewe my love. Sasa nini? Niache mimi ni VIP. Acha ni VIP. My life, my life, njoo tuondoke.
Ngoja mimi nikumalizie kitu kimoja.
Tumalizie.
Mimi bwana nataka nimalizie kitu kimoja. Kwanza nashukuru sana leo Ayoma nimeipata. Maana nilikuwa naitafuta kijama. Simba bwana, unajua wao wale, kumbuka mwaka jana kwenye sherehe yetu ya wananchi ile tulifunga goli 2-1 hapo na Kapumbu. Wakasema mno kwamba si nyie timu yenu ya kawaida nini. Nani alichukua nani bingwa? Bingwa nikawa mimi wa vikombe vyote vitatu. Yaani vikombe vyote vitatu nilichukua mimi. Wakati kipindi hicho hicho mimi nilifunga goli 2 hapo akasema kama mbovu si ya nini. Kwa hiyo mimi ninachotahadharisha leo huku wasije wakavunja wakang'oa viti kama siku ile tukapigwa mabomu. Kwa hiyo wao wajiandae na mechi, wasije na matokeo mfukoni. Mimi ndo ninachowaambia hicho.
Shukrani sana.
Hamna shida, Kisarazo Hombi JR.
Anaitwa Kisarazo JR. Hao ni mashabiki wa Young Africans bana. Wana vibe balaa, wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Mkapa. Nikwambie tu endelea kuitazama Ayoma Media kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo, lakini dabi kila kitu kitajulikana baada ya saa 1 kamili. Dabi inaanza saa 1 kamili jioni, lakini ikishafika majira ya saa 3 hivi kitakuwa kimeeleweka. Stay tuned, Ayoma TV.